E bana, mashindano ya Bongo Star Search ni mashindano makubwa sana Tanzania ya kusaka vipaji mbalimbali vya wale watu ambao wanaimba, na sasa hivi wapo kwenye mchujo, lakini kuna zile video ambazo sasa hivi zinatolewa na Bongo Star Search wenyewe wakiwa wanaonyesha wale ambao waliimba vizuri, lakini pia kuna vituko ambavyo vilijitokeza kwenye mashindano haya. Lakini bana, miongoni mwa vituko ambavyo kiukweli vimemake headlines sana ni hasa vile vya Arusha ambavyo washiriki wake wengine waliweza kufanikiwa kuelekea Dar es Salaam kwa ajili ya mchujo, lakini kuna wale wengine ambao walishindwa na kuna wale ambao walionyesha vituko. Sasa leo hii tumewapata baadhi hapa Arusha, tukasema tujaribu kuzungumza nao tuweze kufahamu ilikuwaje na vitu vingine kama hivyo. Ni follow pale kwenye Instagram natumia godtza_IOTV kwa ajili ya kunisogezea update pamoja na taarifa nyinginezo. E bana, mambo vipi? Shwari. Kama kawa.
Mambo yanaenda? Imeisha
Eh?
Fresh.
Vipi bana, kwanza safari yenu ya mashindano ilikuwaje?
Mimi kwanza naitwa Rama. Ni ule mshindi ambaye ninashindaga njaa.
Imba mwaya, imba.
Ni vipi naweza kunogesha, furahisha na pendo liendelee?
Piga tunaenda, nenda, endelea.
Nieleze kitu gani sijafanya, unafanya nahisi nakosea. Ni wapi nitashika ukarizika, burudika.
Wape zawadi.
Kwa hiyo anaweza akamechukua tu bela.
Kwani unanionaje? Na wewe. Jamani tumepata zawadi.
Rama.
Rama. Wewe mwimbaji?
Lakini Yeah.
Unaweza ukaivaa hivi.
Hiyo style gani?
Inaitwa Baonowai.
Ah?
Baonowai.
Wewe ni wa Wanachuga?
Si ndio?
Okay.
Si ndio maana yuko hapa.
Si ndio maana niko hapa. Au hapa ni Mbeya?
Pande gani?
Eh?
Au hapa ni wapi?
Mbeya.
Pande gani?
Mimi natokea Monduli.
Monduli.
Lakini sasa hivi nakaa Kisongo.
Kisongo.
Haina noma kaka, tunakusikiliza.
Baba. Nakuomba Nerea, usitoe mimba yangu we.
Ah?
Mungu akileta mtoto analeta sani ya usilea. Kwa hiyo nimemaliza.
Umemaliza kila kitu akuta nje.
Ah, mabegi.
Eh?
Begi.
Ah. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nashukuru Mungu, mashindano yalikuwa poa japokuwa hatukuweza kufanikiwa kupita, lakini kiukweli mashindano yalikuwa poa sana.
Ehe. Ehe, na wewe tupatie jina alafu tuambie ilikuwaje mashindano na nini eh.
Kwa jina mimi naitwa King Deus. Yule jamaa alimzawadia Madam Rita Kondo.
Kwa nini mzee?
Niliingia nikafika nikaingia ndani nikaimba. Wakaniambia kwanza mwili wangu na nyimbo naimba vitu viwili haviendani. Na mwili mkubwa alafu na sauti ndogo. Sasa nikaona kama nimeshindwa tu, nikaona ile zawadi nilitoka nayo nyumbani nisirudi nao, ikabidi niwape. Yeah.
Uliimba nyimbo gani mzee?
Nilimba nyimbo ya Benson.
Kwa nini? Kwa sababu tunajua watu wa Arusha kidogo labda tungefikiri labda ungepiga hip hop, na wewe ulivyojazia jazia hivi kidogo ungepiga hip hop vipi tena?
Mi kiukweli naimba, mi ni msanii. Naimba na nyimbo zangu ninazo nimeshaziposti. No, nyimbo moja nimeimba na Majanaba. Iko YouTube hiyo.
Zimesogea sogea?
Imesogea kwa kiasi.
Ni nyimbo ya kuimba ulifanya hip hop?
Nimefanya hip hop. Pia naimba.
Hebu tuanze kwenye hip hop kidogo alafu kwenye kuimba pia. Tuanzie hapo alafu tutaendelea.
Sikia buda nilio yakuta huku, dem anakula chipsi yai na kuku, alafu miguuni bado anakula vikuku, wanagusa saidong kisa ni ulaku. Katika pita pita nikakutana na karao, wameshika mtutu wanalenga vipepeo. Aliando kwenye banda la video na mkuta Govinda Sharuku na Sandeo.
Hiyo ndo hip hop sio?
Ndio.
Ya kuimba kidogo.
Ni vipi naweza kunogesha furahisha na pendo liendelee. Hiyo ndio ilionitoa bana.
Ulihisi kwa hiyo namna ulivyoimba ungeweza ukatoboa kweli mzee?
Nilihisi na hii mwili wangu naweza nikatoboa, lakini da nikisaga na nusu.
Niliona kwenye ile video watu wakasema kwamba yani bora ukawe bodyguard sehemu.
Nakumbuka hiyo kauli aliongea ni Bella. Akaniambia ni bora nikaendelea kupambana na chuma niwe bodyguard. Ndio.
Leo tumefika hapa mnapopiga chuma na nini tukasema tuwatembelee tuone mazingira yenu halisi kwamba mnavyopiga chuma hivi ni kwamba labda ni lengo lenu labda muwe mabodyguard au ni kitu gani?
Yaani tunapiga kwa sababu ya piskali.
Sio mazoezi yani kuweka mwili sawa.
Na piskali napenda. Kwa hiyo tunapiga kwa sababu ya piskali.
Mzee baba, niambie na wewe vipi, ilikuwaje?
Mimi kwanza nilivyoingia kwanza pale, mimi kwanza hiyo biashara kuingia BSS wana ndo walinishauri. Kwanza mimi nilikuwa na mama watoto walikuwa na kaujauzito. Sasa nikawa napenda kumuimbia imbia. Baada ya kumuimbia imbia pale akawa ananiambia kwa nini usingeenda kwenda kushiriki Bongo Star Search? Nikamwambia basi fresh nitaenda. Ndo nikaenda pale, lakini nikaona kwenda hapa hivi kwa sababu ile kwenye kuimba pale pia kuna entertainment. Nikaona hebu ngoja na nivalie yale mavazi nilikuwa nimevaa, kwa sababu nilikuwa na uhakika wa kushinda. Mama watoto aliniambia uhakika, ikabidi nibebe na begi kabisa na ndoo yangu ile. Kwa hiyo nilivyoingia pale, kwanza wakashangaa, we jamaa vipi wewe wa wapi? Kwanza ile swali alivyoniuliza wa wapi nikashangaa, nikamwambia ni yase Crystal Bella, kwani hapa ni Mbeya? Akaniambia mimi Wachuga, nikamwambia Wachuga. Okay, basi imba. Nikaanza kuimba pale.
Nyimbo gani? Uliimba nyimbo gani?
Kwa sababu mama watoto alikuwa na ujauzito, kwa sababu nilikuwa aliniambia nenda kashiriki alafu uhakika naondoka naenda da, ikabidi nimuimbie nyimbo moja ile nilikuwa napenda kumuimbia, na kuomba Nerea usitoe mimba yangu we, Mungu akileta mtoto analeta sani yake, usimtoe tutamlea.
Ulivyoimba ile wakasemaje kwamba
Nilivyoimba kwanza Madam Rita akanambia, akacheka afu akanambia asante kwa kushiriki. Iliniuma kidogo, lakini baadaye wakaniuliza vipi hiyo begi na hiyo ndoo, kwa sababu alikuwa hajajua maana yake. Nikamwambia ana hii hapa ni kwa sababu nilikuwa na uhakika wa kushinda na mama watoto amenibless kwamba nitashinda. Nimekuja kamili, yani kwamba mimi ni uhakika Dar es Salaam lazima niende. Kwa hiyo ikawa hivyo. Baadaye wakaniambia kama uhakika fresh basi tusubirie hapo nje. Mimi nikawasubiria pale nje. Nimekaa nje, nimekaa nje, nimekaa nje, kumbe alikuwa ametokea mlango wa uani. Nikasema kwa sababu hii ni dhamira nini? Kwa sababu wenyewe wameamua kuniacha. Mimi mbele mbele nini, nikashika kibasi nikawaibukia huko huko. Mambo
Na Dar es Salaam ikawaje? Ulifanikiwa au ilikuwa ile ile pia?
Nimefika tena kule nimekuta yani mambo ni yani mashindano yalikuwa magumu pia pale. Nimefika pale nikaimba, lakini ikawa zio. Wakaniambia asante kwa kushiriki, tumefurahi kukuona na huku Dar es Salaam. Mwenyezi Mungu atakubariki. Wakanichangia kanauli, basi nikarudi kwa mama watoto.
Haya bana, tunajua mashindano ya Bongo Star Search ni mashindano makubwa Tanzania na yameibua watu wengi sana ambao sasa hivi ni maarufu. Labda tukirudi kwako, unatamani siku moja uendelee kushiriki au vipi?
Mimi nitashiriki na kushiriki mpaka waniambie hapo umeshinda sasa.
Ndio utaacha.
Ndio nitaacha.
Na wewe mzee?
Yaani mimi hapo yani mpaka nipauke. Yaani nitashiriki mpaka nipauke. Yaani hao wataniona mpaka nipauke. Nikishapauka mimi fresh.
Paukeje sasa?
Yaani unajua kitu kikitumia sana kinapauka. Kama nguo hii ukiitumia sana inapauka. Kwa hiyo mimi watakuwa wananiona mpaka nipauke. Yaani nitakuwa nashiriki mashindano yani mpaka mwisho.
Pia ninao zawadi, unajua mimi tena zawadi hizo lazima sisikosi. Uhakika na mimi nataka nikubariki na wewe. Ukafanye mambo. Ilikuwa nataka nikupe na wewe uhakika.
Hizo unatoa wapi?
Baba huko huko unapotoweka.
I say.
Maana na wewe.
Maana sasa kinga ni bora kuliko dawa eh. Cameraman wangu naye anataka pia.
Si nilikuwa nimetoka
Au mimi nitamgaia. Ngoja kwa sababu hizi ni nyingi.
Nataka nimpe kwa mkono wangu.
Wewe utampa. Isionekane hii bure.
Hii ing'aa. Rusha mwanangu. Rusha mimi. Walifurahi pia kwa sababu kuna walivaa, kuna nguo moja Bella alivaa nguo kama ile. Alafu yeye ndio alikuwa wa kwanza kukataa condom. Akasema wanazo. Lakini unajua tena zawadi ni zawadi. Haiwezi kataa zawadi.
Haya bana, sawa. Hao ni baadhi tu ya washiriki ambao wamezua gumzo sana kwenye zile videos ambazo tumekuwa tukiziona kwenye mitandao kwa yale ambayo yamefanyika ndani kwenye yale mashindano ya Bongo Star Search. Na sasa hivi mchujo bado unaendelea. Nafikiri baadaye tutakuja kuona yule ambaye ameshinda, kwa yule ambaye ameongoza kati ya wale wote ambao wapo kwenye kinyang'anyiro. Nafikiri kwa upande wangu nimemaliza kwa leo, lakini tutazidi kuendelea kutafuta wale wengine pia tuweze kupiga nao story kiundani, watuambie ilikuwaje ndani, walivyochemshwa chemshwa na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu nakumbuka awali kabla ya mashindano yale ya Bongo Star Search kuanza hapa Arusha, pia nilipata nafasi ya kuzungumza na baadhi, pia wakazungumza mambo mengi tu ambayo nafikiri ulishawahi kuyaona pia kwenye YouTube ya Millard Ayo. Usisahau pia kuendelea kunifollow pale kwenye Instagram, natumia _godtza _AyoTV kwa ajili ya kunisogezea update pamoja na taarifa nyinginezo mbalimbali. Lakini pia usisahau pia ku subscribe kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo ili kuwa kwanza tu kupata habari zetu pindi tu tunapoziweka. Nyuma ya kamera iko Baraka, mimi naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.